Afrika hutakiwi kusema kila unalolijua. Hii ndo bahati mbaya ya Afrika, na kwa sababu fulani fulani inabidi uchague ya kusema ili uwe salama. Kwa mfano Tanzania tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha kuharibu historia yetu, heshima yetu, utamaduni wetu. Ni kwa sababu tu ya kuna baadhi ya watu wanaamini wao ndio wana akili nzuri, wao ndio wana nguvu, wao ndio wana kila kitu. Imetuchafua, na bahati nzuri hata watu fulani fulani wanasema tumepata doa. Ukichunguza kwa umakini ni kwa sababu tu mimi, wewe. Lakini tukiondoa umimi, tukaondoa wewe, maana yake tutakaa pamoja, tutatafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Ndio kwenye HIV. HIV anayotakiwa kusema ni mtu fulani, mtu fulani hatakiwi kusema. Ndio ile mimi, wewe. Yaani ukijiona wewe ndio bora, mwingine utamuona sio bora. Ukiona wewe ndio umeelimika, mwingine utamuona hujaelimika. Maana yake nini? Mnaweza mkawa hamna, mkakosa ufumbuzi. Umesoma lakini hujaelimika au huna ufumbuzi, mwenzako ana ufumbuzi, wewe unajiona mimi ndio nimesoma, siwezi kukaa na yule hakusoma. Maana yake huenda kuna mtu ana kitu fulani kingesaidia kinakosekana kwa sababu ya umimi. Kwa kinacholeta matatizo mengi barani Afrika ni umimi. Mimi nazungumzia mtazamo wangu. Umimi ndio umetufikisha hapa tulipo leo. Leo Watanzania tunaishi kwa hofu. Leo Watanzania kwanza tuliingia kwa korona ndani, baadhi yetu hatukuingia ndani, lakini leo kwa hofu tunakaa ndani hatutoki kwa sababu fulani fulani, sababu zikiisha tunatoka. Lakini kwa mtazamo ni ubinafsi, akili ndogo, uwezo mdogo, na mbaya zaidi wale waliokuwa wanadhaniwa ni viongozi wa dini, wanajiita au wanaitwa ni viongozi wa dini, wameonyesha taswira mbaya na kiwango unashindwa kuelewa, hivi ni hawa waliokuwa wanawahudumia watu au wanatosha kuwahudumia watu kwa fani zao, kwa yale walioyaonesha katika mitandao ya kijamii. Unaona kabisa tuna changamoto ya kuwa na wanaoitwa viongozi wa dini. Wanasiasa wanajulikana daima ni watu si wa kweli, si watu wenye utu, ni watu wasiojiheshimu. Ni mtu akisema uongo anaona ni kitu sawa tu kusema uongo. Ukimwambia ukweli basi atatumia nguvu kwa sababu umemwambia ukweli. Nimeyasema haya kutaka kukuonesha kwa nini Afrika tunachelewa kupiga hatua. Ni kwa sababu ya ubinafsi. Mimi nitakupa mfano mimi ambao umenikuta mimi na niweke wazi, uliwatia baadhi ya watu hofu fulani. Hamtakiwi kuwa na hofu.